Ama anakuona kwa mara ya kwanza, kwa haraka sana unatuambia Bolo ni nani?
Bolo ni kijana kutoka Homa Bay, mahali naitwa Karachuonyo huko, lakini nimelelewa Nairobi. Nimelelewa mahali naitwa Uhuru Estate. Hiyo hapo karibu na Umia.
Yeah.
So hapo tu Umia kwa shops hapo nyuma, hapo ndio mtaa. Yeah.
So kutoka Homa Bay mpaka Nairobi, labda maisha yanakuwaje?
Maisha kwa saa tunashukuru Mungu. Kila kitu ni Mungu.
Kama sijakosea mheshimiwa, ni kwamba 2027 nataka kuwania kiti cha senator hapa mjini Nairobi. Labda mbona Nairobi?
Na believe kwa sababu nimegrow hapa, na believe kuna vitu mingi tunafaa tubadilishe. Unaona kama vijana wengi, maGen Z wengi ni watu wenye hawana kazi. Na hatuwezi kwa kazi tunapatiana hata kama ni ya county ama kwa create kuwekea job. There's no, sioni kama kuna kitu na sustain that much. Kama tungekuwa na ideas kama unaweza kununulia mtu biashara yake. Unaona? Kwa hii county, kila mtu anakaa na bizi yake, anakaa na biashara yake. Ingekuwa imesaidia watu wengi sana because ile siasa inapigwa hii Nairobi ni siasa ya handouts. Ndio pesa tunaweza patia, hata mimi naweza patia udhao, patia udhao mbili, lakini nitakupatia udhao mpaka lini? Unaona? So tupige siasa yenye inaweza saidia mtu yenye pia anajishikilia na biashara yake, yenye pia yakwe yenyewe kesho pia aweze rudi kwangu. Unaelewa? So na believe kama mtu mwenye nimeumia, nimesuffer hii Nairobi, nikamake Nairobi, na believe tunaweza badilisha vitu mingi sana Nairobi. And hiyo ndio nia yangu ya kuingia siasa. So nia yangu ni kusaidia wananchi. Hiyo ndio nataka.
Mbona labda hukuanza na ubunge? Because wabunge pia wako na kazi ya kufanya kusaidia wananchi wa kawaida, hata tofauti na senators.
Mimi seneta ndio nataka. Nataka Nairobi County. Hiyo ndio naona inafaa na mimi. Na hiyo ndio naona ndio imebeba watu wengi. Na mimi nataka watu wengi wasaidike.
So umesema kwamba kila mtu wewe ungependa kwamba kila mwana youth aweze kufungua biashara, wafanye biashara. Labda kuna mpango gani kwamba ile ukifika 2027 utaweza kwamba kila mwana youth wa Nairobi atapata biashara yake, wengine wapate kazi? Of course sasa hivi pia kuna senators na walituahidi the same, labda wewe tofauti yako itakuwa gani?
Seneta wa Nairobi hakuna kitu aliahidi wa Kenya. Aliahidi watu wa Nairobi. Kwa sababu seneta wa Nairobi kazi yake yeye anashughulika maneno ya chama.
Kweli.
Hawezi kuwa umechaguliwa kusaidia wananchi na unashughulika na maneno ya chama. Yeah. Hata mimi ndio naingia chama na UDA, lakini siwezi kuwa kila saa niko kwa chama. Yeye ukiangalia Sifuna, sasa tuko na seneta wa Nairobi. Yeye ameshinda kwa chama. Yeye anapigania chama.
Chama.
Na wananchi wale walimchagua ashughuliki nao. Siwache sasa pia sisi tuingie vijana tusaidie vijana wenzetu. Yeye pia aondoke na pia kama atarudi sawa. Akirudi pia mimi niko nayo tutatackle tu. Wanaume ni kumenyana. Na tuko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari. Mbele na nyuma niko tayari. Yeah.
Labda mheshimiwa, kwa siku 100 labda 2027 upate kiti cha seneta ya Nairobi, siku 100 utakuwa unafanya kitu gani gani na gani na gani gani katika siku 100?
Kwa siku 100, kwa sababu najua naweza kuambia tu, najaribu tu kuangalia leakages in the county because mi na believe county iko na pesa. I believe kuna pesa mingi sana kwa county. Na hata ukiangalia pesa ikienda ikimisusiwa kwa hii county, senator hawezi ongea. Kwa sababu gani? Hiyo pengine pia anajua maneno ya kitu inaendelea.
Inaendelea ya.
Kwa sababu kama angekuwa na maslahi ya wananchi, angekuwa mtu mwenye anaweza mwenye anashughulika maneno ya chama tu. Ukimuona ye mara ako wapi, ye kazi yake ni kuangalia ODM, kazi yake kuangalia no. Wale wananchi walikuchagua unawasaidiaje? Ground hauendi. Si umeshaona Sifuna ground? Hajaonekana ground. Hajaionekana ground. Yeye kazi yake ni kuongea story ya chama. So wacha aachie wenzake, kama hata ataenda mahali pengine ama aende sijui governor kwingine ama akae hapa, achana huyu pia tutamenyana tu na yeye. Yeah.
Mheshimiwa anasema kwamba Edwin Sifuna, the current senator wa Nairobi, kwamba kuna kazi hazifai. Labda loopholes, wewe unaziona loopholes ni gani zile bado hajaweza kuzifanya?
Sifuna, kazi ya senator ni kuoversight county. Na unafaa unajadiliana na governor ili muangalie vile inasaidia wananchi. So sijaiona kitu kama hiyo Sifuna akifanya. Kwa miaka yote nimekaa hapa Nairobi, sijaiona kitu kama hiyo. So I believe we need politics that can change the life of the people. Not politics ile siasa ya Fanyika hii unapiga siasa za kampeni, unarudi unakimbia na hiyo. Hiyo sio siasa. Siasa ni ile inabadilisha maisha ya wananchi. Na mimi nimekuja Nairobi na kubadilisha maisha ya wananchi. Na hiyo ndio nataka. Na hata nataka yule gavana mwenye atakuja akuwe ni gavana pia anajali maslahi ya wananchi. Mimi unajua hata mimi niko UDA kama Sakaja. Lakini mimi nikitaka kuambia ukweli, ukiangalia Sifuna, Sakaja na Sifuna, these people are cooperating together. We are not seeing any development in this county. Hakuna maendeleo kwa hii county. Ndio maana mimi nataka tupige siasa ya maendeleo na upendo.
So mheshimiwa, labda ni yapi umepangia watu wa Nairobi, kwa sababu unasema kwamba hawaleti maendeleo, labda wewe umewapangia yapi?
Mimi nataka niwapangie yule gavana nitafanya naye kazi in the coming elections, tutajadiliana na nitahakikisha tumejaribu kuziba loopholes ya mtu kukosa. Unaona kuna watu wengi hawana kazi.
Kweli sana.
Na hakuna haja nikuje nikudanganye. Ukiniona gavana unakuja kuchukua 1000 ama ukiona senator unakuja kuchukua 1000 ama 200 ama hakuna mali itakusaidia. Wewe niambie uko na plan gani? Kama wewe ni mtu wa mayai, fungulia biashara yako ya mayai. County iko na pesa. Ile pesa inapotea kwa county ni mingi. Kama mtu ako na hiyo biashara yake ya bale, mchukulie mtumba pale bale, ndio hiyo uza. Eh? Yaani kuna idea mingi ya kusaidia wananchi. Si ile unampatia hivi, unampatia kila siku. Sasa hiyo hakuna vile umesaidia mtu. Hakuna vile unaweza saidia mtu na kila saa kumpatia. Fanyia mtu kitu yenyewe hata yeye pia anaona, ndio afurahi nayo. Sasa hivi vijana tumejanjaruka manze. Tuache siasa ile ya kupimwa akili. Hiyo ndio tunataka tutoe na tuko tayari kuitoa na tutaivunja 2027 bado kitaeleweka. Yeah.
So mheshimiwa, unatuahidi kwamba after 2027 ukiwa senator, ma youth especially wa Nairobi watakuwa wanaona maisha yatakuwa imebadilika tofauti na tangu devolution ikuje.
Watafurahi sana. Mimi nikakuwa kwa hiyo kiti, haki ya Mungu mtafurahi. Watafurahi sana. Yeah. Watafurahi kabisa kabisa kabisa.
Mheshimiwa, pia tumeona watu wafanyikazi especially wa county na wale ambao wameajiriwa na serikali ya county wameweza kugoma sana. Labda wewe especially let's talk about doctors, wamegoma sana mwaka huu. Labda wewe kwa mtazamo wako, what will you do about the doctors striking, kwamba pesa zimechelewa nini?
Mimi hakuna vile naweza blame the president na hakuna vile naweza blame president kwa sababu because mimi niko sure kila ministry inapewa pesa, kila ministry inapewa pesa na president. Sasa mimi siwezi laumu president. Sasa hiyo ni pengine tulaumu Ministry of Health, tuulize pesa iko wapi, hao ndio wanatuambia pesa iko wapi.
Use of health.
Lakini president siwezi mlaumu kwa sababu mimi najua, mimi nikikaa hapa naambia, najua pesa ina rais lazima atoe pesa ikienda kwa kila ministry, na rais pia lazima atoe pesa ikienda kwa kila county. Hiyo pesa inaenda wapi? Hiyo pesa inaenda wapi? Rais, unajua watu wanaweza blame Ruto, wanaweza blame Ruto, useme Ruto ni mbaya, Ruto anapoa, lakini nakwambia huyo Ruto kila pesa ikikuja, pesa inafaa ina dispersiwa. Hata huko Homa Bay kwetu huko county kuna pesa Ruto anatoa ikienda Homa Bay. Si ni kweli? Hiyo pesa inaenda wapi? Sasa unalaumu president. Hao watu wengine hawezi laumu president na anatoa pesa. Sasa hao ndio unafaa waulize pesa iko wapi. Sasa mimi hiyo maneno siwezi ingilia sana. Hiyo kitu naweza ambia ni watu walaumu Ministry of Health. Minister for Health ndiye aulizwe pesa iko wapi, lakini sio president. Yeah.
Tofauti na kupea vijana kazi na kuwafungulia biashara, labda changamoto zipi utakuwa na unahakikisha kwamba umemaliza katika Nairobi County?
Corruption hapa kwa county iko sana na ukabila. Na ukabila iko sana kwa sababu unapata mtu anapatiwa kazi na connections. Kama wewe sasa wale wana godfather, kuna ule mtu ana godfather. Si ndio? Kuna ule mtu sasa yeye hana hata hana baba wala mama, hana hata uncle godfather. Kama wewe una godfather huwezi pata kazi kama hiyo. Ndio tunataka tubadilishe, tunataka tupige siasa ya kubadilisha maisha ya watu, ya maendeleo na upendo. Hiyo ndio nataka.
Mheshimiwa, kiti unaongelea sasa hivi imeshikiliwa na Sifuna na umesema kwamba labda hajaweza kufanya kazi ambayo wananchi walimchagua aweze kufanya. Labda tofauti yako itakuwa gani? Kwa sababu wananchi mpaka sasa hivi wanaamini kwamba wanasiasa ni wale wale.
Wanasiasa sio wale wale. Kuna unajua siasa hata ukiangalia kuna wale watu wa ODM wanafanya kazi. Kuna wale watu wa UDA wanafanya kazi. Hatuwezi laumu kila mtu. Kama rafiki yangu pale Jalango, si ni ODM? Si anafanya kazi? Ukiangalia vizuri kazi yake iko sawa. Si ni kweli?
Sasa siwezi laumu, huwezi laumu kila mwanasiasa. Kama wewe hujasaidia wananchi, wewe beba mzigo wako. Unaona? Hapa Nairobi kazi ni zero. Sasa hiyo ndio nimekuja mimi kusaidia hiyo. Yeah.
Mbona haukufanya biashara zingine ukaona labda ufanye uingie kwa siasa? Kwa sababu watu wanasema kwamba Mheshimiwa Bolo unasaidia watu sana, because tukiona mtandaoni kuna zile events umeenda especially za Ohangla, unapea wasanii doi mpaka nini wachezaji wao band team yote. Pia kuna video kadhaa pia umeonekana ukipea wamama pesa, labda unasema mbona uingie kwa siasa na kuna biashara zingine unaweza fanya na pesa zako.
Nataka nisaidie maisha ya watu kwa sababu unajua ndio nasaidia kwa ile kidogo niko nayo Mungu amenipatia, mimi natoa. Unasikia? Hiyo kidogo tu, hata ile kwa shilingi yangu moja na share. Lakini siwezi beba ibada yote peke yangu. Kuna njia mingi ya kusaidia watu. Serikali iko. Na hii serikali kama county iko. Hii county tunaweza watu. So njia ikuwe ni ya kusaidia wananchi. Sisi siasa nyingine ya uongo ya vipindi, hiyo ndio vipindi ndio tunataka kumaliza. Lazima tumalize utapeli. Tupige siasa ya kusaidia wananchi. Hii ni capital, my friend. So hapa kuna watu wengi, kuna Kikuyu, kuna Mjaluo, kuna Mkamba. Watu wengi wanataka, wako na shida ya kusaidiwa. So lazima tusaidiane. Hiyo tunataka, hiyo ndio sasa mimi nataka.
Tukiongelea kuhusu Nairobi County, I think ni moja kati ya county ambayo governor, hakuna governor amerudia awamu yake ya kwanza na anaenda ya kwanza na anaenda hivyo. Now, wewe awamu yako ya kwanza utafanya nini ndio awamu ya pili pia uweze kuchaguliwa?
Nimesema yule, unajua kazi ya Senate ni siasa. So mimi yule gavana mwenye ataingia, ningependa tujadiliane naye tusongeshe Nairobi County mbele. Hiyo ndio hiyo tu. Na kama hatutaweza kukubaliana, hiyo moja yetu hata akalie hiyo kiti. Either mimi resign ama niache tu niache kabisa. Kwa sababu mimi siwezi piga siasa ya ile ya vipindi. Mimi nataka siasa yenye inasaidia wananchi. Hiyo ndio nataka.
Now, Mheshimiwa, nikupatia fursa hii uweze kuongea na watu wa Nairobi, na I think itakuwa vizuri sana uweze kuambia labda kutoka kwako kwamba umewapangia nini na mpaka sasa hivi labda kitu gani ungependa watu ambao wako mamlakani sasa hivi waweze kufanya.
Kwa sasa watu wa mamlaka, kuna ideas mingi sana ya kusaidia mavijana. Ama vijana wako na shida. Kwa sababu hata si vijana peke yake, hata mademu. Unaona? Kuna vitu zingine hata na mademu pia wanafanya, si kupenda kwao. Unaelewa? Kuna vijana unapata vijana ameiba simu, amepelekwa robbery industrial. Hebu enda industrial ndio uone vijana vile wameshikwa pale ndani. Kazi za stealing, robbery. Kwa nini? Hawana kazi. Na hatuwezi walaumu kwa sababu gani? Unajua sio kupenda kwao. By the end of the day kuna mtu amekuwa na mtoto kwa nyumba, anataka mtoto wake akule. Kuna ideas mingi za kusaidia watu. So hata wale wanasiasa wamebaki, tafadhali tukuwe na siasa yenye sio ya vipindi. Siasa ya vipindi tuwache, tusaidie wananchi. So hiyo tu ndio mimi naweza kusema.
So, shukran sana mheshimiwa. Labda
Okay, niko tu na swali moja. Umesema ya kwamba unatoka side ya Nyanza na huko Nyanza tunasikia ODM ndio ile chama imeshikilia kiti vizuri. So mbona uliamua kusimama na UDA na ukaacha chama yenu ya wanasemanga chama ya Wajaluo ni ODM? Mbona uliamua kwenda kwa UDA ukaacha na ODM?
Ukiona nimeamua napenda UDA, mimi sijai kuwa kwa ODM kwa maisha yangu yote. Mimi maisha yangu yote nilikuwa kwa Jubilee, nikatoka Jubilee Party wakati wa Uhuru, na saizi niko UDA. Na nimekuwa UDA vile tangu ianze nimekuwa UDA. So I believe siasa sio party. Siasa si ile chama ati ODM ama UDA. Siasa sio independent. Siasa ni roho ya mtu ya kusaidia mwananchi. Kwa sababu tunataka, kwa sababu mimi niko 100% sure siasa ya ODM mimi siwezani nayo. Mimi nataka siasa yenye sitaki ile tutavurugana kwa chama. Mimi nimeamua hiyo UDA ndio niko nayo. Na mimi niko hapa kwa njia ya kusaidia wananchi. So kama ni ODM mimi siko huko.
Alafu kwa maoni yako, kwa sasa tunaona ya kwamba Raila Amolo Odinga ameshikana na Rais William Ruto. Wewe unaona vile wako pamoja kiwewe, unaona hii itasaidia nchi ama itakuwaje?
Raila vile ameshikana na Ruto, wacha wasongeshe Kenya mbele kwa sababu wao ni wazee.
Wazee unajua wakikaa chini wawili wanasaidiana mawaidha, kwa sababu we want peace, tunataka peace. Na hao watu Raila na Ruto kama wameshikana, I believe wako na idea, lakini wako na ideas, lakini watu wanawafail ni hawa wanasiasa wengine, unaelewa? Sasa unajua wako na idea ya kusongesha Kenya mbele, kusaidia Kenya. Raila na Ruto wako na idea ya kusongesha Kenya mbele, lakini kuna watu wanawafail, yeah? So wacha ningeomba wale wanasiasa wanafail na the president and Raila Amolo Odinga, wapige siasa ya kusaidia wananchi, kwa sababu wao wasee wako na nia ya kusaidia wananchi. Hiyo ndio naweza sema.
Okay, so niko tuna hii swali lingine tena. Utafanyaje ili umalizane na ukateli yenye iko Nairobi County between the senator coordinating with the governor?
Siasa vipindi, ndio nimesema siasa vipindi. Siasa ya vipindi ndio inaendelea Nairobi saa hizi. Hakuna siasa ya kusaidia watu. Siasa inaendelea Nairobi. Umeshasikia Sifuna akisema kuna pesa imepotea mahali, ama kuna corrupt, kuna watu wenye wasaidiki?
Wameiba.
Umeshasikia tangu waelektiwe? Umeshasikia?
Labda waibi.
Ala, hawezi hawaibi aje? Na hawaibi aje? Hawaibi aje? Mimi siwezi ongea hiyo kazi tuachie EACC. Hiyo ndio tuachie hiyo Ethics and Anti Corruption. Lakini mimi kitu najua bila uoga, mimi nasema siasa ya utapeli ya vipindi tuachane nayo. Tusongeshe Kenya mbele, na mimi niko tayari. Hata nikipatiwa hiyo senator, mimi nitapambana nao ana kwa ana.
Alafu umesema ya kwamba tuseme tu utapambana na hao, tuseme tu kwa bad luck UDA wameweka candidate mwingine ili aende na hiyo UDA party kwa Nairobi Senate. Wewe sasa utaamuaje ama utafanyaje?
UDA ikipatia mtu mwingine chama, mimi am a loyal member of UDA party. Ikipatia mtu mwingine aende na senate, nitai take it because I have to respect the rules of the party. So kitu yenye executive watakubaliana nayo, mimi nitafuata hiyo. Kama watakubali wapatia mtu mwingine, kwa sababu niko sure kuna candidates wengine watakuja na UDA party, wanataka chama ya senate, wanataka senate. Mimi I have to follow the party rules, eh? So mimi am a loyal person. Nikisema ni left ni left, nikisema ni right ni right. So hiyo sasa huyo mwenye atapatiwa ndio tutaweza kupanga na yeye, eh? Tusongeshe Nairobi mbele.
No, juzi I think like less than 2 weeks ago kulikuwa na hoja bungeni, especially Senate, ya kuweza kutoa the former deputy president Rigathi Gachagua, na the current senator wa Nairobi alipigania sana kwamba deputy president Rigathi Gachagua aweze kutolewa mamlakani. Labda kwa wewe, kwa mtazamo wako unaichukulia vipi?
It worked because siasa ya yenye Gachagua alikuwa anapiga ni ya fitina. So wacha tu pia yeye relax. Kindiki ako pale na niko sure Kindiki will go akiwa na Ruto. Unajua ni ule lawyer amechapa kazi. Huo kijana, huo jamaa amechapa kazi sana. So ni mtu amechapa pia kitabu na niko sure Kindiki akishikana na rais watasaidia Kenya.
Kuna swali hapa hivi.
Shukran sana.
Kwa majina ni Presenter Willy. Langu ni kwamba mbona Senate, mbona si governor?
Singependa gavana, mimi nataka seneta. Kwa sababu mimi napendaga kuangalia vitu chini ya maji. Unaona? Nisome. Ikifika wakati wa governor, tutaenda governor. Ikifika wakati wa president, tunataka president. Unaona? Itafika hiyo wakati, hata si tunaenda tukienda, hatusimami. Hii ndege imeanza hivi inaenda mpaka juu. So ikifika wakati wa hizo tutapambana tu nayo. Yeah, lakini kwa sasa
Swali lingine naweza ongezea ni kwamba una mikakati gani especially upande wa vijana kuwa createa job, ama we ni yule wa kuambia nitawapea job?
hata sasa kwa ground kuna moja mbili tatu nimesaidia vijana.
Okay.
Si ile tu, kuna moja mbili tatu. Hata ukienda mahali utaambiwa wale wamenifanyia hii. Hata vibanda. Sasa ukienda mahali utapata kuna vibanda ni mimi, kuna mtu anauza nyanya na kitunguu mahali, lakini ujue hiyo ni stock mimi ndio nimeweka. Kwa hivyo hiyo inaendelea. Ground iko sawa. Na tumeanza na tutamaliza.
Kwa hivyo to expect utakuwa unatembea maeneo yote ya Nairobi kuhakikisha kwamba vijana wako na kazi kuanzia leo mpaka.
Nimetembea tembea, nimetembea tembea, ile naweza, ile Mungu amenipa kidogo, tunakula pamoja. Lakini niko sure Mungu mbele.
Hiyo ndio tuseme tu.
Relationship yako na wasanii wa Hangla?
Mi ni Mjaluo na mi napenda raha. Na sitaki niwadanganye. Mi ni Mjaluo, mi napenda raha. So nikisikia nimeboeka, because mimi unajua mimi sikunywi pombe. I don't take alcohol and natakanga tu niende nijinice. Sasa nikienda kujinice once in a 2 months, 3 months. Siendangi kila saa, utaniona kila weekend. Mimi si mtu wa club kila weekend. Lakini sasa nataka kwenda kujienjoy, naenda kujienjoy na Wajaluo wenzangu, si Wajaluo peke yake. Hata nimeitwa pale Kasolo, ndakuja kwa, niliambiwa Alex Kasolo, Alex Kasolo nimesikia pia ananiita, ananiambia Steven Kasolo.
Steven Kasolo.
Yeah. So mimi ni mtu mwenye napenda raha. So unajua you only live once. Huwezi kaa ukikaa na stress bana. Utaruga akili.
So kwamba unakula misheveve ukunywi pombe.
Mimi sikuli, tutumii mihadarati yoyote. Mimi pombe yangu
Maji.
maji na juice na mocktail. Kuna ile ndo mocktail. Hiyo ndio pombe yangu na alcohol.
Okay, hapo umesema ya kwamba kuna swali nilikuuliza mahusiano yako ya ODM na UDA, lakini sasa nataka nikuulize cause umesema kwa wakati wote ulikuwa kwa mrengo tofauti na ODM, si ndio? So during those time, do you see your life was at risk, being that now you have said that MP Jalas was your friend, and by the time alikuwa na support UDA, maisha yake, life yake haikuwa sawa kwa hao Wajaluo kumthreaten. So in simple, do you think your life is at risk more so ukienda huko nyumbani?
Unajua kukua kwa UDA party ati uniambie maisha yangu itakuwa kwa risk. Mimi ndio nimechagua kukaa kwa UDA party. Kama kuna risk mimi ndaibeba. Mimi nimesema bila uoga. Na hata watu wa nyumbani wanajua mimi ni UDA party. Mimi ni Ruto damu. Hiyo sitakangi nidanganye. Mimi kuanzia kitambo nilikuwa huru, nikisema mimi ni Ruto damu. Sasa si uoga ati ile ya kwenda kwa kijiji. Tutamanyana tu nao. Hakuna kitu ya uoga. Mimi ni mtu loyal. If I say something, that's it. But the reason why I want to be in UDA, I know what I know, najua vile party yao inaendelea. Mimi ndio nimechoose because ODM iko na complications. To me, ODM iko na complications because complication ni mingi ODM. Tiketi unaweza pata, unaweza kosa. Unaweza pata tiketi, unaweza kosa.
Kosa.
So hiyo ndio maana nikikwambia kuna complications ODM. So mimi to me, mimi niko sawa.
What if before elections waweze kubadili hizi vitu zote kwamba wewe ukishinda tiketi yako unapewa, hawatapea mtu mwingine, ama bado utakuwa tu UDA?
Ukiniona unaona nakaa mtu kupangwa. Ukiniona vizuri unaona mimi nakaa mtu wa kupangwa. Mimi sipangwingi. Kama nimeamua, nimeamua. Ikifika kati yangu ni yangu. Kama ni mtu utafanya nao kazi utafanya, lakini kupangwa hiyo sahau, mimi siwezi pangwa.
Huwezi panga. Sawa.
Na swali hapa kiongozi. Langu ni kwamba vijana especially Gen Z wanafeel ya kwamba serikali imewaangusha upande wao katika kutekeleza wajibu wao kama serikali, na serikali ni UDA, na I hope unapotaka hii kiti ya senator una expect Gen Z wa kusupport ama vijana. Unaonaje wewe ukikuja na chama ambayo Gen Z hawataki?
Gen Z kama huwezi sema kila mtu anachukia UDA party. Na nimewambia shida haitokangi kwa rais. Na hii kitu mimi nitashinda nawaambia. Hata saa hizi mngekuwa mmechagua president mwingine, bado kunakuwa na complaint. Complaint inakuanga kila mahali. Lakini kusema kweli shida haitoki kwa rais. Kwa sababu mimi nasarusha handball kwa watu wenye wanasimamia ministry. Because kuna pesa kila ministry inapewa. Kuna pesa kila county president anatoa. Sasa mimi nikuje kublame deputy president na president kwa nini? Eh? Ni vipindi wanapiga huko ndani. Sasa vipindi ndio tunafaa tuvunje. Na mimi nataka Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Kindiki, the next coming elections, at least hizo loopholes za ma PS, hata kama ni ministry, eh? Ministry ni kubwa, PS ni kubwa. Kila ministry ama kila PS ikuwe na different tribes, but at least to be a youth, so that au pia kwa sababu ukiangalia siasa ya Kenya, Utaona tu kama uko na connection, maybe ulisupport nani ndio utakuwa minister.
Huo ndio utapewa minister.
But hiyo najua tukifika pale kama wanaume Gen Z pale, kama mtu mwenye najua kitu nataka na kitu najua kwa wananchi, hiyo tutabadilisha. Najua president just need new people kwa hiyo siasa, ili tuweze kufanya nini, tuweze kupatia advantage ya vijana.
Na swali mjukuu.
Sina swali yangu ni kupiga na yeye.
Sawa. So Mheshimiwa, shukran sana and we are wishing you all the best and thanks so much for the time.
Nashukuru sana and I'm happy to have you.
Yeah.
Haya.